Dosari.
Sikiza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Tumekuja kumfuata ule mzee na ule mzee ameshakufa. Ni jambo la kushukuru Mungu. Sio, unanielewa? Yule bibi achana naye.
Sasa lakini bibi sasa kumbe sisi kaachwa
Hata kama tutakuwa pumbavu mpaka lini?
Hii ni mali. Takuwa matajiri si muda.
Kweli mganga?
Na mtapoiuza lazima na mimi mnipatie pesa.
Tutauza shilingi ngapi hiyo mali? Tuzidi kuongeza watu. Mmoja kati tulikuwa 10, tushapungua, tumekuwa 9. Mmoja kashakufa. Jambo la kushukuru Mungu.
Jamaa.
Tuondoke.
Basi ngoja nisi nikamwage.
Unarudi tena huko? Mimi siendi. Mwambie hatuji tena.
Dosari.
Unajua Mr. Ngoma, wewe umepata mafunzo makubwa sana. Sitegemei kama utaongozwa na hasira kwenye kutekeleza majukumu yako. Kiukweli hali ni mbaya kwa sasa, lakini tunahitaji kujua hawa watekwaji wamepelekwa wapi na wanafanywa nini.
Ni kweli unayosema. Na sasa hivi mimi nimeona nielekeze nguvu zangu mitandaoni, kwa sababu nimesikia wana mkakati wa kufanya jambo kule.
Karibu sana afande.
Afande Lucas, Maki tumemwachia huru. Je, upelelezi wako umefanya ni kwamba kila kitu kiko sawa?
Kwanza afande, na furaha sana kesi hii kuisha. Katika kesi ambazo zimenipa shida, kesi hii ni mojawapo, na nimeifuatilia kwa kina.
Maana kwa upande wangu mimi naona ni mapema sana, isije baadaye tukahusishwa kwenye masuala ya rushwa.
Sasa tutaenda nao sawa.
Mimi nakuamini, na huu ni muda wa kutulia. Licha ya matatizo ambayo yamekukuta, ila ni lazima tufanye kazi tuliyoagizwa.
Yeah.
Mabichi.
Dosari.
Yaani kwenye hilo ondoa shaka. Mimi nimeenda hatua kwa hatua. Nimepita katika vyanzo vyote. Nimefika mpaka eneo la tukio. Kitu ambacho nimebaini ni kwamba ile laini Maki aliiokota.
Ushaanza.
Baby Lena, umekula? Sasa nikuaje?
Poa basi. Aya, poa.
Tutawasiliana.
Aya. Poa.
Laini imeokotwa.
Yes.
Imeokotwa wapi?
Afande Lucas, hivi unataka kuniambia upelelezi wako unasemaje kuhusu kesi ya Mark?
Maki anahusika moja kwa moja kwenye tukio hili kwa sababu ndiye ambaye amekamatwa na ile laini ya yule marehemu.
Lucas, wewe ni mpelelezi, sawa? Na usirahisishe. Unapopewa shitaka kulifanyia uchunguzi, usipotumia weledi katika upelelezi wako, ujue kuna mambo mawili yanaweza kutokea. La kwanza, unaweza kusababisha mshtakiwa akafungwa miaka mingi bila ya hatia, lakini unaweza ukanyima haki mlalamikaji.
Mr. Kibamba, mimi nimefanya kazi yangu na upelelezi wangu unaonesha wazi kabisa Maki amehusika, na ndio maana nimeamuru kesi hii ipelekwe mahakamani.
Afande Lucas, bado hujafanya upelelezi. Maki hahusiki kabisa na shitaka ambalo linamkabili. Kweli kabisa nakuelezea.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna ukweli wowote ambao wewe unaufahamu kuhusu kesi ya huyu rafiki yako Mark?
Ni kweli. Siku ile Maki anaokota laini tulikuwepo wote wawili.
Mimi sikufichi ndugu yangu. Mtaa wenu umependeza. Kwa sababu gani unajua? Ukiangalia kila unapopita maua hivi. Watoto wazuri mbwe. Si unaona?
Ah, kawaida tu. Na.
Unajua nini Haruna?
Asa, kama unataka ni test ukasajilia kwako. Unachua ile ni kokote.
Swala la kusajili laini rafiki yangu sasa hivi process hivi yote ya nini? Eh? Kiukweli mwanangu, mimi huwaga sipendagi mambo mengi. Sawa, kwa sababu ni danye nao kufuatilia masuala ya NIDA, vitambulisho, nini, mambo hivi. Alafu mimi nina mambo mengi, unajua?
Sawa basi naambia dada usajilie. Na hata hivyo nilimshauri sana iache ile laini, ila alikuwa mbishi.
Huyo kijana aliyekuambia hayo anapatikana wapi?
Yupo. Na ndio maana nimekwambia hivi, wewe bado hujafanya upelelezi. Sawa?
Maki, nimekuita hapa kwa ajili ya kukupa mustakabali mzima wa kesi yako. Kama jeshi la polisi tumefanya kazi yetu, tumefanya upelelezi wa kutosha, na haya ninayokueleza leo ni matokeo ya upelelezi wetu. Nikisema upelelezi wa kutosha, namaanisha tumejiridhisha kwa kina kabisa. Tumepita kote, tumekutana na vyanzo vingi, hata pale ambapo uliokota hiyo laini tulifika, tukakutana na watu kadhaa ambao kwa namna moja au nyingine wanahusika pia kwenye kupatia ushirikiano kwenye kesi yako, na tumejiridhisha kwamba hauna kosa.
Kwa hiyo kuanzia sasa uko huru.
Mimi nipo huru. Mimi nashukuru sana afande.
Usijali.
Nashukuru sana kiukweli.
Afande, hata mimi naomba kushukuru sana. Nashukuru sana kwa ndugu yangu kutolewa.
Nimetaka niwaeleze kitu kimoja ili mfahamu ya kwamba jeshi la polisi sio adui. Sisi ni rafiki wa raia, lakini wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba endapo inatokea kesi yoyote, ni lazima tuifuatilie kwa kina, tujue ni nani aliyehusika, ili tunapopata maamuzi kama haya tufanye maamuzi tukiwa tuna uhakika wa kesi ilivyo. Kwa hiyo kwa muda wote ambao umekaa ndani, tulikuwa tunafanya jitihada za kuhakikisha tunapata ushahidi, kujua ni nani aliyehusika. Kwa hiyo tumejiridhisha, tumefuatilia sana na tumehakikisha kweli kwamba Maki hauna kosa. Ndio maana leo hii tumeamua kukuachia huru, na kaendelee na biashara zako kama kawaida, yale majukumu yako kaendelee nayo, na usituone sisi kama maadui. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunalinda raia pamoja na mali zao.
Sawa, mimi nimekuelewa afande. Mimi sina cha kuzungumza zaidi ya kushukuru sana kiukweli. Nilikuwa sioni mwanga katika maisha yangu, lakini asante sana afande, asante sana.
Na ina maana mnaweza kuondoka naye leo leo au kuna kusubiri tena?
Yaani hivi tukimaliza mazungumzo naruhusiwa kuondoka. Angalizo langu ni moja tu, hii tabia ya kuokota laini na simu mwe nayo makini. Watu wengi wanafungwa kwa kesi za aina hiyo. Kwa hiyo ukiona laini imeangushwa, simu imeangushwa, unapookota hakikisha unaripoti kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wako.
Sawa.
Sawa, basi nitafika kwenye ofisi inayofuata hiyo, ukamuone Afande Angel, atakuandikia discharge yako, saini pale, alafu uhuru kuondoka.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
Asante. Bye.
Lakini hofu yangu ni kwamba hizi ni kazi na ni vyombo vya dola. Kwa hiyo tusije tukapita huku tukapita hapa tukajikuta sisi tumeingizwa kwenye matatizo.
Yaani kwenye swala hili niko off kabisa. Usijali, tuko salama. Maki hana kosa, ile laini aliyokota.
Basi sawa afande, kama upelelezi wako na kila kitu unaona kipo sawa, kazi nzuri.
Usijali. Ila leo umependeza sana.
Na mimi nakuona kidogo mambo sio mabaya. Sasa ngoja mimi niende pale nikale chakula afu utakuja kulipa.
Ah, mimi nikajua ile tunaenda hotelini.
Ah, bwana, mwisho wa mwezi ATM zinafunguka kidogo.
Ah.
Dosari.
Ndugu yangu, humu ndani gesi imeisha, sukari hakuna, yaani hata sielewi kwamba hiyo chai tunakunywa na nini. Ila usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Ngoja mimi nichukue simu. Kuna dangangu mmoja hivi, yaani hapa inabidi nimpe yani sababu yoyote ili anitumie hela. Akinitumia hela tunapata. Tulia hivyo hivyo, wala usiwe na mawazo. Halo, habari? Safi, kwema. Kwangu huku mimi hata sio kwema kwa kweli. Yaani hapa nina majanga juu ya matatizo. Mamangu yupo hospitali, kadondoka ghafla. Hamna, alikuwepo. Alikuwa ametoka, amechukua ndoo, anaelekea msalani. Lakini hata msalani kwenyewe hajafika, kaanguka. Kuanguka ikabidi tumuokote, tumuwaishe hospitali.
Ndio hivyo.
Sawa. Kwa hiyo wewe umeshafanya sana kazi ya kupiga picha.
Picha? Mimi napiga sana picha.
Sawa. Kwa hiyo ni mara yako ya kwanza kupiga picha?
Si unaona mwenyewe?
Eh? Mara ya kwanza eh?
Eh.
Kwa mara ya kwanza.
Ndio
Kwa hiyo hujawahi kupiga picha?
Kabisa, yaani si umeona muziki? Yaani mimi kabisa ninakutolea kitu wewe mwenyewe unaona, si umeona kitu?
Kwa hiyo kumbe hujawahi kupiga picha.
Kabisa yani.
Ndio mara yako ya kwanza.
Kabisa. Si umeona hichi kitu? Mimi ndio maana nakwambia siku zote.
Sawa. Sasa umesikia? Tutakutafuta, tutafanya kazi.
Ah. Sasa utakuwa na 10,000 hapo. Utakuwa na 10,000 hapo.
Of course. Tukitoka hapa naenda
Ah, bwana. Huyu
Sasa umesikia, chukua hii. Chukua hii. Alafu tukitoka baadaye si namba yako nayo. Tuta nini? Sawa.
Sasa sikiliza. Umeona hii? Hii hapa hii mimi naenda kufanyaje? Naenda kuchaji simu. Naenda kukutumia sasa hivi. Hizi kazi mimi nakutumia sasa hivi sasa.
Haya, haina shida.
Sasa usiniangushe sasa.
Haya, Usiwaze.
Nakusikiliza wewe bwana.
Dosari.
Danganya toto hiyo shogangu. Hiyo hapo hiyo.
Sasa itabidi tutumie Facebook, Instagram